Inawezekana ikawa ni rahisi sana kulizungumzia swala la mahusiano ya Diamond Platnumz kikawaida, lakini ikawa ni ngumu sana kwa upande wa familia ya mama yake na Diamond Platnumz, kwa maana ya kina Mama Dangote, kina Ricardo, kina Santos na vitu kama hivi hapo. Sasa moja kati ya interview ambayo of course siku ya jana Ricardo Momo aliweza kufanya kupiga story pale The Switch, aliweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo of course wengi tulikuwa tuvifahamu, lakini ameweza kuthibitisha kwamba kweli kuna mgogoro ambao upo kati ya Diamond pamoja na bibie Zuhura kwa maana ya Zuchu, ambapo ameweza kuulizwa kwamba wao kama familia wamechukua nafasi gani ya kuweza kulitatua hili, lakini kwa majibu ya kwake Ricardo anasema kwamba walipata nafasi ya kuzungumza pande zote mbili na kila mmoja ameweza kuzungumza lake na huyu kazungumza lake, lakini bado pana ugumu mkubwa sana wa kuweza kulisuluhisha hili kwa sababu kila mtu ana interest zake moyoni na kila mtu kuna namna ambavyo amelipokea jambo ambavyo mwenzake kalifanya, na imekuwa ni safari ngumu sana kwa wao kuona kwamba namna gani wanaweza kusuluhisha, lakini pia hawatamani kuona watu hawa wanaachana kwa sababu ni watu ambao wametengeneza bondi nzuri na vitu kama hivi hapo. Lakini si kwamba kuna Zuchu aongei na ndugu wa Diamond, anapiga nao story. Amethibitisha kwamba hata siku ya jana pia alikuwa kwa Zuchu kwenda kula, alipata chakula cha jioni, lakini ndipo nafasi aliyoipata kwa ajili ya kuzungumza na Zuchu kuhusiana na kurudiana na bwana mkubwa, lakini bado misimamo ya Zuchu iko pale pale. Zuchu anahitaji talaka mzee. Unajua ili kitu tulikuwa tunajua kwamba hii ni kiki nini na nini, lakini tumeona kama vile Zuchu yuko serious sana, na imechukua muda sasa hivi inakaribia mwezi tangu Zuchu aweze kuzungumza haya mambo, na Zuchu anasema kwamba msimamo wake uko pale pale kwa mujibu wa Ricardo Momo kwamba kwa sasa hawezi kuongea chochote kuhusiana na mahusiano, kikubwa tu aendelee kufanya kazi na vitu kama hivi hapo, au sio? Sasa mambo yamekuwa ni mengi, wengine wanadai kwamba labda pengine watakuja kurudiana, japo Ricardo kasema kwamba kwenye mahusiano ya watu mara nyingi hutaki kuwa mtu wa kushauri sana, kwa sababu huwezi kujua wao wakikutana wakiwa uchi wanaongea nini, wakiwa wako watupu wanaongea nini, au wanakusema nini. Kwa hiyo unatakiwa unagusia haste haste tu mambo yakae sawa. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, yeye anasema yuko tayari kuomba radhi na ameomba sana radhi, lakini bado bibie moyo wake umekuwa mgumu kuweza kumsamehe Diamond Platnumz kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na kesi kama hizi. Inaonekana ni mara nyingi sana Diamond amekuwa hivi na akiamini kwamba moyo wa Zuchu ni wa kusamehe, so anafanya afu then anaenda kutegemea msamaha kwa Zuchu. Hilo limezungumzwa kutoka kwa Ricardo Momo. Kutoka kwa upande wa comment, dondosha comment yako hapo tukae sawa.